Sema mwaka wa huruma za Mungu au mwaka wa nini? Tangu zamani Biblia inasema utumwa ilikuwa ni mwisho miaka 6. Hata nyumbani kwako mfanyakazi wako akifanya kazi miaka 6 kwako, mpe kiinua mgongo, na akiamua kama ameridhika kukaa pale, basi huyo akae kama mwanao. Haleluya. Ninaposema akae kama mwanao, maana yake ni hii: stahili zote ambazo mwanao angezipata ndivyo hata huyo mtumwa wako au mtumishi wako anastahili. Haleluya. Anafanya nini? Anafanyaje? Baada ya miaka 6. Kwa lugha nyingine, akitumika kwako miaka 6, huyo Mungu amemleta kwako. Kwanza unatakiwa kumlipa kiinua mgongo kama shukrani kwa kukaa na wewe miaka mingi. Hilo ndilo lililonisaidia. Kama unavyoona, kuna kipindi, kuna binti yangu alikuja, aliyemlea Ima tukiwa Kenya, alikuja hapa. Aliyetunza, aliyekuwa anatupikia Nairobi, kijana mmoja alikuja hapa. Watu wengi wamenitafuta kutoka mbali ni kwa sababu hiyo. Yaani ikifika mtu akitumika kwako miaka 6, basi mwaka wa 7 aachiliwe. Neno kuachiliwa maana yake apewe kila anachostahili. Umlipe kiinua mgongo kwa sababu umekuwa naye, umtende mema, halafu umwachie. Kutoka hapo, kama ule mwaka wa 7 atasema anakaa kwako, ataishi pale kama mwanao. Halo, wangapi wamenielewa? Umenielewa vizuri? Basi Efatha tulikuwa na miaka 6 ya mtembeo. Sema miaka 6 ya mtembeo, ambayo ndio inapita sasa, inaisha. Tulianza mtembeo wa nini? Tulianza na nini? Hakuna hata moja unaloambulia. Tulianza na nini? Hata mashangilio mengi imekutoka kichwani. Haya tuyaache. Yamepita mambo 6 na unayafahamu. Na tukaingia mwaka huu, mwaka wa maachilio, mwaka wa 7. Mwaka jana ulikuwa mtembeo wa nini? Wa kufanyaje? Na hata huo ulisahau. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana tulikuwa na mwaka wa kufanyaje? Ni kweli ilikuwa ngumu. Akatuambia msikate tamaa, songa, pigana, nenda uvuke uingie mwaka wa maachilio. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaposema mwaka wa maachilio, unaanza tarehe 1 kuachiliwa. Kuna vitu vya kufanya ili yawe maachilio. Sema kuna vitu vya kufanya. Hayawezi kuwa maachilio kama umekaa tu. Yanakuwa maachilio kama vigezo na masharti vimetimia. Ndio yanakuwa maachilio. Niseme tu hivi, nikuwekee point kabla sijahubiri au sijafundisha leo. Niseme jambo lolote unalolifanya katika maisha yako, Furaha ni pale unapovuna, ndipo moyo wako unachangamka. Na tumepewa siku za mavuno ziko 7, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 mwezi wa 10. Ni siku za nini? Za mavuno. Kama mwana, kama mtakatifu, kama mwanaefata, lazima ujue kwamba tuna siku 3 za kuvuna. Tumelima miaka 6, tuna siku 7 za kuvuna, ambazo ni tarehe ngapi? Mpaka mwezi gani huo? Ndio siku za nini? Kila mtu atavuna alichopanda. Mwambie mwenzio utavuna ulichopanda. Sasa ni mbaya sana, sema ni mbaya sana. Pia ni hatari. Ulime shamba, upalilie, uweke mbolea, uweke dawa kwa ajili ya kuua wadudu yasiharibiwe, yasiliwe. Haleluya. Halafu ukaacha kwenda kuvuna. Kama ni mahindi yamekauka, ukaacha kwenda kuvuna. Kama ni nazi zimekomaa, ziko juu, ukaacha, wanasema ni kufanyaje? Kupopoa, ndio kupopoa, kufanyaje? Kuangusha nazi, ukashindwa kwenda kuangusha nazi. Yaani zimekomaa. Imefika saa ya maembe, huendi kuokota asubuhi. Imefika saa ya korosho, huendi kuokota asubuhi na jioni. Umelisafisha shamba, umelimia, umepiga buyaunga, sijui vitu gani, umelifanyia kila kitu, na mang'opo yamekimbia, chitola zimeenda, chuma ulete limeondoka, halafu wewe, sema wewe, huendi kuvuna. Unaionaje hiyo? Tuna siku ngapi za mavuno?
Siku 7.
Mambo yote uliolima kwa miaka mingapi? 6. Unakuvuna kwa siku 7 tu, unaona ni gharama. Kwa lugha nyingine, fanya utakalofanya. Kuna msemo unasema hivi, nitafanya juu chini nifanikiwe, si ndio? Mliwahi kusikia? Unamaanisha nini ule msemo? Basi sasa nami nakwambia, fanya juu chini, pembeni, kulia, katikati, bondeni, hakikisha umefanya nini? Umeenda kufanyaje? Nataka nisikie mtu, umeenda kufanyaje? Piga makofi na vigelegele basi. Mwambie mwenzio haina maana. Uandae shamba miaka 7. Mavuno yamekuwa tayari. Halafu wewe ni kuvuna. Yaani miaka 7 inamaanisha nini? Umepanda ile mikorosho ya miaka 3 ile. Kwa hiyo miaka 3 ya kwanza ukaanza kuokota moja moja. Mwaka wa pili ukaokota kidogo kidogo, mwaka wa 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5 zimeanza kuchanganya. Mwaka wa 6 ndo sasa mwaka wa 7 sasa ndo zimechanganya zile zenyewe za kubadilisha maisha, alafu wewe huendi kuvuna. Muulize mwenzio ni mkosi gani? Halafu muulize utamlaumu nani? Hivi hapa nalaumiwa nani? Abebe mwenyewe. Umefyeka shamba, ukapanda mikorosho, mwaka wa 3 ukaanza kutoa moja moja, ile ya miaka 3 ile. Mwaka wa 4 ukatoa kidogo, mwaka wa 5, wa 6 ukaona zimeanzaanza, mwaka wa 7 zimefurika. Halafu hutumi mtu wala huendi. Uokoti unaziacha. Afadhali wachukue mang'opo na chitola na watu wa Kangomba wanaoiba kuliko kutuma mtu umlipe akuvunie akupelekee ghalani. Muulize mwenzio, hivi hii itakuwemo kichwani? Nimesema Mtu mwambie hii itakuwepo kichwani. Wewe uliza huyo. Halo. Halo. Mbili. Kulima bila kuvuna ni uchungu wa milele. Yaani maumivu yake hutayasahau. Jinsi kulima ilivyo gharama, ujigharimu ufanye kila unalolifanya, halafu usiende, ni uchungu wa milele. Halo. Hivyo basi tarehe 3 mpaka tarehe 9 ni siku ya mavuno au siku ya sherehe. Sema siku ya sherehe. Sema siku ya sherehe. Walawi alitoa tafsiri. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi 25 mstari wa 4. Utaona pale anapotoa tafsiri ya kwamba hiyo siku ni siku ya sherehe. Tufike pale, nataka twende haraka haraka. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 4. Anasemaje? Kwa hiyo ni kufungua. Uliyefika soma basi. Soma kwa sauti. Ni sabato ya kufanyaje? Mwambie mwenzio kustarehe kabisa. Yaani kumaliza shida zote. Yaani siku hiyo unatupa shida chini, unainua mikono juu alafu unasherehekea. Haleluya. Mwambie utatupa shida chini, utainua mikono juu, alafu unaanza kusherehekea. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele. Sema mwaka wa saba. Sema mwaka wa saba. Natupa shida chini, nainua mikono yangu juu nikishangilia. Nitainua kitambaa changu cheupe, ishara ya kushangilia. Hebu chukua kitambaa chako basi tushangilie. Wow, simama juu, simama juu. Inua mikono useme ni Bwana. Hey. Nasema inua mikono yako useme ni Bwana. Inua kitambaa chako useme ni maachilio. Inua mikono yako sema ni Bwana.
Haleluya. Pungiane mkono namna hii. Mwambie mwenzio ndio umeshatoboa. Haleluya. Haleluya. Tukae. Yesu oye. Yesu oye. Yaani saa hizi ulipofikia magonjwa na shida zote zitakoma. Sema magonjwa na shida zote zitafanya nini? Zitakoma. Sema zitakoma. Zitakoma. Nimefurahi leo nilikuwa pale dukani. Akaja yule mama pale. Hebu punga mkono mama. Punga mkono. Wewe mwenyewe nitakupungia mkono. Yule mama alikuja jana anaumwa. Sasa tukiwa kule ndani nikafurahi sana. Alafu nikamwambia hivi, hata mahali yako nitapanga mwenyewe. Tukacheka cheka pale, ila mwenyewe alikuwa na shida elfu. Nikamwambia kidogo tu. Akaweza kuchuchumaa, akainuka, akachuchumaa.